Piga pasi ndefu, Tafadzwa Kutinyu. Chirwa katika nafasi, acha tuone Chirwa! Huwa wanasema tembo akikaa juu ya mti kuanguka ni swala la muda tu. Obrey Chola Chirwa, striker kutoka Zambia, anaifunga timu yake ya zamani. Pande zuri sana la Tafadzwa Rafael Coutinho. Obrey Chola Chirwa akamtazama goalkeeper Ibrahim Hamid, pasi sukari, ice cream ile, walinzi wote wakaenda kumkaba kama kijiji. Ball striker, kipa kaenda kulala pala, kalala kabaki chini pala kitafakari kulikoni. Mpira ndani ya kimia, nyavu zinatikisika. Uswita wamepoteza Mudathir Yahya, chapenyeza Tafadzwa Coutinho, kick aliwekewa Tafadzwa Coutinho, Sospeter kalala naye Yombo. Kulikuwa na walinzi wawili kule mbele mpaka watatu, wachezaji wawili pale, Agrey au Ata. Nana anapiga Enock Atta! Ah! Free kick ya duniani, anatia bonge la waya, waya wa viwango, waya mkali. Nilisema Kevin Enock Atta je, pengine inaweza ikawa ni chaguo sahihi. Abdulkarim Popat na Jafar Idi Maganga wanafurahia. Enock Atta, ilitokea foul ya Tafadzwa Rafael Coutinho, aliwekwa chini na Clofes. Enock Atta akatafuta mbali kabisa, kipa kanyosha mikono tu kwamba bye bye mpira, bye bye, nao kasema marhaba ndani ya nyavu. Azam 2. Kipa angefanya nini wakati Hans van der Pluijm anashangilia kuichabanga timu yake ya zamani? Mudathir Yahya na anamwekea ili wakimbizane, ameshaanguka. 1 2 3, Chirwa 3-0. Obrey Chola Chirwa anapiga goli la tatu. Young Africans wanaloa. Ilipigwa pasi ndefu sana, mlinzi ule akapoteza balance, Joseph Munda akaweka mpira ukawa unadunda. Ya pili Chirwa kapesi tu kuweka ndani. Hii ni rahisi kama nini kufunga goli hili? Kitu gani ni rahisi zaidi? Labda kunawa. Walinzi wote wamekwenda market baada ya mwenzao Yasin Saleh kupoteza balance. Hans van der Pluijm mikono juu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.